Hapa nipo soko la mawasiliano au maarufu kama simu 2000. Soko letu baada ya kuungua tulipewa maelekezo na Mheshimiwa Rais, kwanza tuchunguze, lakini pili tuhakikishe kwamba wafanyabiashara wanarejea katika hali yao ya kawaida, maana yake wakiwa wanaendelea na biashara zao. Tumeweza kusafisha eneo letu kwa wakati kama tulivyokuwa tumeelekezwa, lakini kubwa ambalo tunamshukuru Mungu, tumeweza kujenga mabanda mapya zaidi ya 200 kwa ajili ya wafanyabiashara hawa kama ambavyo unaweza ukajionea katika eneo letu. Soko letu liliungua tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2026 na leo ni tarehe 25. Maana yake ni kwamba ndani ya siku 21, wiki tatu, tumeweza kufanikiwa kuwarejesha wafanyabiashara katika eneo ambalo wanaweza kufanya biashara. Hii haikuwa kazi rahisi, tumeiweza kwa sababu ya ushirikiano mkubwa tuliopata kutoka kwa wafanyabiashara, lakini pia vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameweza kutusapoti muda wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika hapa akatoa maelekezo. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na yeye pia alifika hapa akatupa maelekezo. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa Albert Chalamila naye alifika hapa akatoa maelekezo. Lakini kwa namna ya pekee wameweza kutupatia michango yao ya hali na mali ambayo imetuwezesha kujenga mabanda haya mapya.
Kwanza nashukuru Mungu sana. Naitwa Joani, ni dalali wa Sinza, wilaya ya Ubungo, mawasiliano. Soko letu lilikuwa limeungua, lakini Mungu ni wa ajabu sana, hatuna hata wiki mbili soko letu liko hivi sasa, na tulikuwa wengine mitaji imekufa. Tunashukuru Mungu, Albert Msando ametusaidia sana, lakini huyu baba Mungu ambariki popote pale alipo. Jamani, kama mnavyoona mimi tayari nimeshaekeza kabanda kangu, ofisi kangu haka hapa, yani nawapa siku mbili tu nitanyanyua ile ofisi, hamtaamini. Mungu ambariki sana huyu mzee popote pale ulipo mheshimiwa, Mungu akubariki sana.
Kama unavyoona, pamoja na changamoto zote, tunashukuru tumepata sapoti kwa baadhi ya viongozi, na hichi unachokiona kama unavyoona ni sapoti kutoka kwa viongozi wetu, na mambo ni mazuri, na kimsingi ni kwamba ujenzi kwa sasa hivi umefikia kwa asilimia 80. Leo tunaona kwamba siku sio nyingi hapo kesho, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tutakuwa tuna kikao na wafanya biashara, lakini pia tutafanya tathmini na kuona namna ambavyo tunaweza tukawapatia mazingira wakaanza tayari kufanya biashara, lakini tunategemea kwa mabenki kutupatia sapoti ya mikopo, watuondolee kidogo yale mazingatio, nikiwa na maana kwamba masharti, ili sasa wafanya biashara waweze kuchukua mikopo na kuanza biashara, kwa sababu na imani kwamba hichi ambacho kimefanyika chini ya mwenyekiti wetu Albert Msando amefanya jambo jema, ni kwa muda mfupi. Kwa mtu ambaye ulikuwa kwenye ile eneo wiki mbili zilizopita, ukija leo basi tunaona kuna kitu cha utofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha sisi, lakini pia wale ambao wamejitolea amewawezesha pia kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu aliwajali, amewawezesha chochote kitu. Na leo sisi wafanya biashara soko simu 2000 tunasema asante kwa kila ambaye amejitolea kwa ajili yetu.